Tupo na Msaga Sumu ndani ya 5 Gear. Msaga Sumu, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje? Alaikum salam rahmatullahi. Tupo bwana.
Hebu niambie Msaga Sumu, jina lilitokea wapi la kuitwa Msaga Sumu?
Msaga Sumu kweli jina limetokea Uswahilini kwangu. Unajua watu wengine kama hujaingia bado kwenye muziki. Tulikuwa na kazi zetu binafsi za mitumba, biashara za mitumba. Ila mimi binafsi yangu napendaga sana kumbe nguo ikiwa kali ni nguo mzuri sana. Huwaga napendaga kuitaga sumu, sumu. Kwa ile sumu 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 ndio kaja kutokea tu Msaga Sumu, mwingine sumu, mwingine. Yaani mtu mwingine anakatisha tu. Kiukweli nimelipatia Uswahilini kwangu ndio jina la Msaga Sumu. Lakini jina langu kamili wenyewe analijua Suleiman Jabiri. Jina kubwa sana kiukweli.
Alikusumbui huko mtaani?
Usumbufu upo. Usumbufu upo. Usumbufu upo.
Kwa nini ukajiita Msaga Sumu?
Usumbufu kwanza kwanza ulikuwepo, lakini sasa hivi naona usumbufu la kawaida kwa sababu ni kama ambaye kila mtu ana kekei zake, si unajua?
Kawaida. Ah, okay. Hebu tuelezee, tulikuwa tunasikia tu nyimbo nyimbo nyimbo, lakini mtu mwenyewe, mtu kama mtu tulikuwa hatumjui Msaga Sumu anafananaje. Tunamuona tu, yani tunasikia nyimbo tu sijui nini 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 nini, lakini hatumuoni mtu. Kwa nini ulikuwa unajificha?
Sio kujificha. Unajua mimi ndo mwanzilishi kwanza. Unajua mimi ndo mfalme wa Uswahilini. Ndio maana nikapa jina la mfalme wa Uswahilini. Mimi ndo nimeanzisha mambo haya ya kigodoro lapa. Lapa za taarabu.
Singeli singeli
Sijui tofauti.
singeli tofauti na unachoimba wewe ni
Ukisema Kisingeli nasema mimi ni tofauti. Mimi naimba ni raza, ni mziki wa raza ambaye mziki mzuri ambaye wewe unaweza ukasikiliza. Mfano mzuri kama yule Mr. Nice kipindi kile.
Tekeo.
Mziki wake alikuja nao, sio Bongo Flava. Kwa hiyo na mimi niligundua tu kipaji changu cha kunipa Mwenyezi Mungu, nikaja kutoka na ile pale staili. Mimi mwenyewe napenda kuita raza, hata washabiki wangu mara nyingi wanapendaga kumbe bwana bwana leo Msaga Sumu yuko kule, toto kasikiliza raza. Wanasikiza maneno mazuri ambayo naimba mimi, ndio mziki wa raza. Msingeli mkuja bado mimi tayari nishaanzishia. Lakini kweli mimi muziki wangu ni muziki wa raza ambayo muziki hauna lika yoyote unapenda kusikiliza mimi na kitu gani nachokifanya.
Kwa hiyo nikija kwenye mziki wako sharti nivae hivi nilivyovaa.
Hapana, unavaa afu muziki wangu je vizuri unavaa vyovyote unavyojisikia.
Vyovyote.
Na unacheza vyovyote unavyojisikia.
Msaga Sumu na magari ilikuwaje? Ulikuja kuclick vipi kwenye magari? Gari lako la kwanza kuendesha.
Kiukweli mimi unajua kwa ndoto zangu. Unajua kila mtu anakuwa na ndoto zake. Mimi nilikuwa natamani kabla hata bado sijaanza kuimba imba, kabla bado nafanya biashara zangu, nilikuwa natamani niwe kama wenzangu, namaanisha kumbe niwe kama namiliki gari labda mfano majumba. Hiyo ndoto zipo hadi leo hii. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru Mungu sana, ni EST kwangu sisi Kiswahili naweza kusema hii ni range.
Ile na mziki uliofunga huko vipi?
Hii ni range.
Swahili hausumbui.
Yaani uweze amini, yaani mimi nakwambia mziki kanifungia Dickson kama kawaida. Yaani kiukweli nashukuru Mungu sana na bado nazidi kuomba Mungu. Huu ndo mwanzo. Hii kiukweli ndio gari yangu ya kwanza. Lakini naweza kusema hii gari yangu ya kwanza hii imenipa faraja sana na imenipa heshima kubwa naweza kusema Kiuswahilini.
Ulianza kuendesha gari zipi? Sio lazima zile za kwako, zile za kuazima.
Mimi huwezi ukaamini katika maisha yangu sijaendesha gari, hii ndio gari yangu ya kwanza. Na ilikuwa sijui gari na hii ndio nimejifunzia gari hii.
Na ulienda VETA? Ulienda VETA kabisa?
Yaani mimi kwa kweli uongo zambi sijaenda VETA.
Ulienda VETA.
Sijaenda, ila tu kulikuwa na mtu ambaye ananikocha ambaye yeye ni kasomea mambo ya magari.
Au ndo ile sababu wewe Msaga Sumu huwezi kwenda?
Hapana, sio siwezi kwenda. Unajua kila kitu ni mipango. Kila kitu ni mipango. Kama nilivyokuambia kuna mtu ambaye yupo kabisa ambaye yupo katika mambo ya gari, ikabidi anikochi na kuna kukwambia na leseni ninayo. Kwa hiyo vitu vingine tutamaliza tu kwa sababu ni mwanzo mgumu. Kila kitu kinapangiliwa. Kwa hiyo naamini kabisa tutakwenda kule na tutafanya zaidi kwa mazuri. Na hivyo. Lakini kiukweli huwezi kuamini toka nipate gari. Kama ninavyokuambia mtaani kwangu mimi hapa ni range, Uswahilini kwetu.
Ndo range.
Watu wanaona na range. Japo kwa bibi walikuwa na mind sana. Unajua bwana Uswahilini kama unavyojua. Wapo wanakupenda, wapo wasiokupenda. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kunijalia. Naweza kusema asilimia kubwa Uswahilini kama mfalme wao wananikubali na mimi nawakubali sana. Wananiona mtu wao japo kwa nimpata range ndogo hii sina majivuno. Inaonekana unajua watu wengine wakipata, mimi naonaga kuna ndugu zangu wengine wamekuja juzi juzi tu hapa. Hawana range hata nini, lakini mwanangu tunatukanwa tunafanya hivi. Lakini mimi nashukuru Mungu japokuwa kuna watu wanakunja wanafanyeje, mimi bado nipo nao. Unajua mtu hamna mtu bibi alikuwa ananitolea mijicho sana.
Kwa vibibi vilikuwa vinazungumza.
Msaga Sumu huyu huyo, Msaga Sumu hivi. Nikawa jamani mimi na kiasi tu range ndogo bado sijafika kule. Lakini watu walikuwa wanakunja kunja kiukweli. Kiukweli Uswahilini nimewapa heshima kubwa, naweza kusema hivyo. Kwa sababu ni ambaye ni mtu wa kwanza Uswahilini kuwa na vigari kama hivi.
Chukua chochote kwenye gari yako.
Kwenye gari yangu na kiukweli ni kama ninavyosema, Uswahilini mimi ndo mfalme wao na Uswahilini kuna mambo yale. Kiukweli mimi nashukuru Mungu wananilinda na walinda. Naweza kusema nawalinda kwa sababu mimi hata gari yangu nikiacha hapo utakuta uni utakuta Msaga Sumu vipi sio acha. Kiukweli mimi nashukuru Mungu hivyo. Lakini ingekuwa kama wengine wengine
Ndio maana umeprint kule nyuma Msaga Sumu ili kwamba mtu akiona ni gari ya Msaga Sumu.
kabisa hapo tukaamini. Kumbe yani Msaga Sumu ndio huyu hapa. Hapo hata hiyo yani Msaga Sumu yake niona anaweza mwene tukaingia. Kiukweli mimi nashukuru Mungu sana. Tuko vizuri na nao vizuri kabisa maswahaba wangu. Na bado wananilinda na bado mimi nawalinda. Lakini vurugu vurugu za hapa na pale kwenye mashow hizo zipo zipo.
Wewe kama hujawahi kufanya tukio labda ukapenda kitu kwenye gari ya mtu ukawawa washikaji zako ukawaunda, oya twendeni pale tukachomoe kitu fulani.
Wajue kikweli ni kwa tamaa, tamaa. Ila mtu kama mimi najua kabisa mimi najua gari yangu mimi haina mambo mengi sana. Lakini najua kabisa kama nilivyokuambia hizi gari unaweza ukauza ukachukua gari nyingine. Kwa hiyo siwezi kuleta mambo kibao kwenye gari, hamna, kawaida sana. Ndio maana nikitaka hata vitu naondoka Kariakoo pale Posta, kuna watu wangu pale nawapigia simu, bwana nataka kitu katika hivi. Kama hivyo nimetaka mziki, nimeufunga kwa Dickson pale mziki freshi, na kweli wenyewe nikipita hapo Uswahilini anasumbua. Wanajua kabisa kabali yao kaingia.
Kitu gani kingine umeunda kwenye gari yako kutoa hiyo sound?
Bukete sound naweza kusema hamna kitu chochote zaidi ya hapana, hapana, kikosi sijaikaeka, ila tu mara nyingi ninavyoshaga, ninavyoenda kule shaga ndio kidogo inapigwa pigwa bling ndani nini kidogo, kwa sababu ni kiukweli nakuwa sina safari zile za kuchosha sana.
Vipimpu pimpu nini rim nini?
Nimetoka labda nimeenda kwa Maza pale Tandale Manzese, nimetoka pale niko kwangu Tabata pale. Kwa hiyo yani kivile yani sio ile day ile nini, hamna, sivyo hivyo. Labda kwenye show kidogo siku nakuwa na show.
Na unabebaga nini kwenye gari yako? Wasanii wengi kwambie, wasanii wengi wanabeba begi la nguo, begi viatu, nini, yani chumba kabati lote liko kwenye gari.
Eh. Unajua mimi naweza kusema, unajua mimi mtu mmoja tofauti sana na wasanii wengine, naweza kusema hivyo kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, mimi nguo ni kama natoka kwenye show, naambia leo show iko Mbagala, basi amini usiamini, nguo nitatoka nayo kuvaa ndio hiyo hiyo nitaenda kuperform nayo.
Ukitoka hapo Mbagala ukaambiwa kuna show sehemu fulani,
Hapo ndo nakuwaga na nguo mbili au tatu, hapo ndo nakuwaga mbili au tatu hapo, kwa sababu hapo ni full.
Ilala fulani, ambazo zinakuwa full kabisa, ama ni nguo ya juu tu unabadilisha t-shirt basi.
Hapana, niko hivyo kumbe, yani mimi naweza kama show Mbagala, kama na show moja, nguo natoka nayo kuvaa ndio naenda kuperform nayo. Labda kama nitakuwa na show mbili au tatu, nitachukua nguo nyingine labda kwa show nyingine. Na uwezo kama sina mambo mengi. Jinzi, t-shirt yangu nimetulia, au naweza kapiga taki juu, naweza nikaanguka na hata mpuva, ni hivyo tu yani, kumbe sina kiba chini na simple kawaida, naondoka namna hiyo. Lakini mambo ya si begi nini, mambo sina kikweli. Yaani mtu mmoja tofauti sana. Na wengi wananishangaa.
Nilijua una begi yani hapa nikisema nikafungua buti sasa hivi begi.
Hapana. Kafungue, huwezi kuona. Utakuta spika tu mijandi. Unapiga dude tu di. Sina mambo hayo.